Basi karibu katika shule ya Biblia. Leo Jumapili tarehe 2 Agosti mwaka 2020. Kama tulivyosomewa tuko katika mlango ule wa 7 sehemu ya pili. Jumapili iliyopita tulikuwa kwenye sehemu ya kwanza. Tulisoma kama milango 9 na mistari 9 ya mwanzo. Na leo tutakuanzia hapo kwenye mstari kama wa 10, 11 na kuendelea. Kama tulivyosomewa tutaishia kwenye mstari kama wa 32 hivi. Na wiki ijayo naamini tutakuwa na muda huo tutamalizia kwa vyote vile tutaweza kumaliza mlango wa 7. Kama tulivyosema kitabu kama cha Yohana, Kristo anafundisha hekima nyingi sana, anasema vitu vingi sana. Kwa hiyo tutajikuta kama sura moja tunaenda kama wiki tatu mfululizo. Leo tutajifunza vitu kama vinne tena au vinne vitano. Huwa sipendi tutafute vitu vingi lakini tuvichambue kwa undani zaidi. Mambo kama manne ambayo Kristo anatufundisha katika somo la leo katika mlango wa 7. Ukisoma okay, turudi nyuma kidogo tuangalie sehemu ya kwanza iliyopita. Sehemu iliyopita kwenye mlango wa 7, sehemu mistari ile 9 ya kwanza 10 hivi tuliona Kristo akiwa anashindana na ndugu zake, wanamwambia twendeni Yerusalemu uende na wewe ukaonyeshe kazi zako na wewe unataka kuwa mtu maarufu. Kristo akasema nyie wakati wenu upo wakati wote, mimi wakati wangu haupo wakati wote. Kuna wakati wangu na wakati ambao sio wa kwangu. Na tuliona kwamba watu wa dunia, mtu yote yule wa dunia ana muda wowote wa kufanya chochote anachotaka. Anaweza kawa ni kijana hajaoa hajaolewa lakini ana uhuru kabisa wa kufanya uchafu. Kwa sababu muda wake upo kila wakati. Na asipofanya dunia itamshangaa. Lakini kwa sema kijana wa Kikristo sio wakati wake. Anayemcha Mungu, anayesoma neno la Mungu akalielewa. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Kuna wakati wa kuomboleza, kuna wakati wa kufurahi. Dunia muda wote iko katika furaha zake. Lakini pia na wakati wake wa kuomboleza utakuja. Watu waona kwamba Kristo alishindana ndugu zake wakaona watangulie waende. Kwa hiyo tuanzie hapo, lakini tuliona pia Kristo anaiambia dunia, anasema, na alikuwa anawaambia pia ndugu zake wa mwilini. Ndugu zake watu wa mwilini. Maana yake ni watu rafiki zako, ndugu zako, lakini mradi hajaokoka. Anasema dunia yenyewe haiwachukii, mimi ndo inayenichukia. Mimi dunia inanichukia, ninyi mko sawa, mna amani na dunia. Kwa hiyo hata mkisema muondoke, mnaondoka, mnaweza mkaondoka tu barabarani, mkafika njiani mtu akawapa na lift mkaenda vizuri. Leo hii binti anatoka hapa hana chochote, anafika pale anapewa lift na anaondoka amegawa na namba ya simu. Maisha habari imeanzia hapo. Lakini Kristo akasema mimi, mstari wa 7 tuliona, mimi dunia inanichukia. Na anasema sababu kwa nini dunia inamchukia. Anasema mimi dunia inanichukia kwa sababu ninaishuhudia dhambi zake. Ninaimulika uovu wake. Na tukaona kwamba na Kristo alisema, tukaona sehemu nyingine, tunaona kwa Yohana 15 mstari wa 18, tuliona hata kwenye Mathayo 10, mtu yoyote ambaye anaishuhudia dunia, anaisomea dunia maneno ya Kristo lazima awe adui ya dunia. Hakuna jinsi ambavyo unaweza kuwa unasoma maneno ya Kristo, unayafafanua, unayahubiri au ni kanisa linayaishi halafu kawa rafiki wa hayo makanisa au wa hao wanadamu hata siku moja. Na tulithibitisha maneno hayo pia kwa kuangalia Luka 10 na Luka 6:26, Kristo anasema ole wenu watu wote wakiwapenda. Ninyi ni mahubiri, watu wote wanakupenda. Anasema mimi yule ni mwalimu mzuri. Yaani watu wote wanamshuhudia kwamba ni mwalimu mzuri anafundisha neno la Mungu. Ukisikia mtu anashuhudiwa na watu wote kwamba ni mwalimu mzuri, ujue huyo ni nabii wa uongo kulingana na Yesu Kristo anavyosema. Ukisikia nchi nzima inamsema mwalimu wa neno la Mungu, mhubiri, na tulishatoa mifano mingi, sina haja kurudi huko. Lakini pia tuliona mwanzoni taifa la Waisraeli, taifa la wauaji. Tuliona ni taifa la wauaji. Kwa sababu mtu alipokuwa anajaribu kutofautiana nao kwa lolote, yani adhabu yake ni kuua. Tuliona mstari wa kwanza kabisa wa mlango wa 7 wa Yohana. Mlango wa 7 wa Yohana, Wayahudi wakatafuta kumuua, na walishatafuta kumuua kwenye mlango wa ngapi? Wa 5. Kwa sababu alionekana anaivunja sabato yao. Alionekana haishiki Jumamosi. Kwa hiyo wakachukizwa. Dawa yao ni wauaji. Na tukaona kwamba kanisa kama kweli ni la Mungu lina ushirika gani na watu wauaji? Na tuliona pia kwamba huko mbele kwenye mlango ujao Yesu aliwaambia asema ninyi ni ukoo wa Ibrahimu kwa damu, lakini kwa jinsi ya rohoni ni uzao wa shetani. Wazi wazi. Baba yenu ni Ibilisi aliwaambia. Lakini watu wanaenda Yerusalemu kujifunza ibada za Ibilisi. Kwa hiyo kama Kristo aliwaita Ibilisi, hakuna jinsi ambavyo walisafishika hata siku moja. Kwa sababu aliyekuwa asafishe ni Kristo. Na hakuwahi kuwasafisha, hawakuwa tayari. Anasema na ninyi hamtaki kuja kwangu ili mpone. Yohana 5:40. Hamtaki kuja kwangu ili kusudi mpone. Kwa hiyo hawakuja kwake na hawakupona. Na tulisema pia kwamba leo ili kusudi mtu aweze kuwa kuingia kwenye dini ya Uyahudi, lazima ni kama vile ambavyo mtu ili kusudi aandikishwe kwa Kristo lazima alikiri jina la Yesu Kristo. Lazima siku fulani utamke kwa kinywa chako umwambie Kristo, ninakuamini wewe, ninaomba wokovu. Bila kufanya hivyo huandikwi, ni kitu ni maombi, lazima upeleke maombi. Lazima uandikishwe, ufanyiwe udahili na usajili. Vile vile ili kusudi mtu aweze kuandikishwa kwenye dini ya Wayahudi inaitwa Judaism, lazima afike sehemu fulani alikane jina la yule Masihi, aseme yule sio Masihi mwenyewe. Asipokana hahesabiwi. Ndio kusilimu. Kwa hiyo ilikuwa ni kama utangulizi. Sasa tutaendelea leo sehemu ya katikati ya mlango wa 7 kama tulivyosomewa. Hebu tutafakari hoja, tuanze mstari wa 14 anasema hivi. Anasema hata ikawa katikati ya sikukuu Yesu alikuwa kuingia hekaluni akafundisha. Leo hii ukienda kuhubiri, hii sio hoja kubwa. Nitawaambia hoja kubwa hii. Ukienda kuhubiri wanakuambia usifundishe. Hubiri. Mtu kuhubiri, kufundisha hatutaki, tunataka kuhubiri. Kwa lugha nyingine usitumie sana Biblia. Wewe sema maneno yako. Leo ukienda kwenye makanisa yao wanakuambia usifundishe. Kristo alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafundisha, alikuwa afundishe. Kufundisha ndiko kuhubiri. Akafundisha. Wanakuambia usifundishe. Na wote ni mashahidi, makanisa hayataki kufundisha. Yanakuambia usifundishe. Na ukifundisha huruhusiwi tena kuja kusimama pale siku nyingine. Lakini hapa tunafundishana, tunahubiriana. Akafundisha Wayahudi wakastaajabu akisema, amepataje huyu kujua elimu ambayo hakusoma? Hiyo ni hoja ya pili. Hoja ya kwanza tunaiona hata ikawa katikati ya sikukuu Yesu alikuwa kuingia hekaluni. Hoja ya kwanza tunayoona hapa ni kwamba Kristo, na imeanzia kule nyuma japo tuliona wiki iliyopita lakini tuisitize leo. Muda wa Kristo, Kristo hakutembea na alienda kwa wakati wake. Hoja ya kwanza tunayoiona, ratiba na ratiba yako, ratiba ya Mkristo wa kweli lazima iwe tofauti na ratiba ya dunia. Wale kule nyuma walishamwambia wasema funga virago tuelekee Yerusalemu. Uende ukaonyesha umaarufu wako. Kristo akasema mimi muda wangu bado. Wakaondoka wakawa wanaendelea na shughuli zile na kila kitu. Katikati ya sikukuu Kristo anaenda, na Biblia inasema alienda si hadharani, alikuwa hana uwezo wa kwenda nao hadharani hadharani, vinginevyo angemmaliza. Ratiba, hoja ya kwanza, ratiba ya Mkristo wa kweli lazima itofautiane na ya Mkristo feki au mtu wa duniani. Lazima ziwe tofauti. Biblia inasema katika kitabu cha Mika mlango wa 3 nasema, Mika 3:3 nasema watu wawili wawezaje kutembea pamoja isipokuwa wamepatana? Lazima mtu anakuambia mimi na fulani ni marafiki, wanaenda pamoja, wanakunywa pamoja, alafu Jumapili wanatofautiana, Ijumaa huyu anaenda kuswali, huyo anaenda kanisani. Hawa watu ni uongo huu.
Ratiba zao hazitakiwi kufanana. Tunamwona Kristo anaenda baadaye, wenzake walishaondoka. Alikuwa hana uwezo wa kuungana nao. Wenzako watakwambia twende klabu. Labda wewe ni kijana. Utamwambia mimi muda wangu bado. Sio sehemu yangu. Wengine watakwambia wewe ni kijana uko wengine mpaka sekondari, wengine uko mtaani, wengine uko pote pale, wako vyuoni. Wenzako wote ana girlfriend, anao wawili watatu, mwingine yuko Dar es Salaam, mwingine yuko wapi, mwingine nini, anakuambia na wewe. Mwambia mimi hapana. Mimi ratiba zetu ziko tofauti. Kristo yeye anakuja baadaye. Mimi nitakuja baadaye wakati nitakapooa, nitakapoolewa. Kristo alikwenda baadaye, hakuenda wakati walipokuwa wanamtaka aondoke. Kila jambo na wakati wake. Kwa nini Kristo hakuambatana nao? Yamkini wote walikuwa wanaenda sehemu moja lakini yeye alienda kwa wakati wake. Lazima kila jambo na wakati wake. Wenzako watakwambia twende tukaangalie mpira ba. Kwanza wewe utakuwa hunywi. Wanawaambia mimi ratiba yangu iko tofauti. Lazima tutofautishe ratiba zetu na ratiba za watu wasio lisoma neno la Mungu. Kimsingi ndicho kipimo. Mtu ambaye hana uwezo wa kusoma hii Yohana 7 akahubiriwa kwenye kanisa lake, huwezi mkatembea naye katika njia zenu mkafanana hatua hata siku moja. Ukiona mmefanana hatua, ujue mnafanana na uovu vile vile. Kwa hiyo twende sehemu nyingine tuangalie hii hoja ya kutofautiana na dunia ratiba zetu. Ukiona unafananisha ratiba yako na dunia, mnafanana mnavovaa, mnafanana mnavonyoa, mnafanana mnakotembelea, mnafanana mnachoongea, huna faida hata kwenda kanisani. Kimsingi. Anasema katika kwa sababu tunaona Kristo anatofautiana na hata ndugu zake wa kuzaliwa. Hakutaka kuambatana nao barabarani. Yamkini ni ushuhuda wasio akasema huyu anatufundisha mbona yuko na hawa nao tena. Wakati mwingine tunafanya kwa ushuhuda. Twende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 15. Tusome mstari mmoja mfupi tu wa 33 anasema hivi. Wakorintho wa kwanza 15:33 Biblia inasema hivi. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Unaona company, hapa ni company. Mazungumzo mabaya ni wale watu ambao mko nao barabarani mnatembea. Hii ni taswira tu kwamba mnatembea pamoja, maana ni watu ambao mko pamoja katika njia zenu, katika mienendo yenu. Lakini yale maongezi mnayoongea yanaharibu tabia, yanaharibu ushuhuda, yanaharibu na akili. Tunaona katika Wakorintho wa kwanza kuna twende katika Wakorintho wa pili, kwa kwenye Wakorintho wa kwanza. Twende kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 6. Huu ni mlango maarufu sana kwa Mkristo ambaye anasoma sana Biblia kiasi fulani hata. Biblia inasema Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 14 Biblia inasema hivi. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Yaani manake msiambatane na watu wasioamini kwa kila chochote kimsingi. Na tunakuja kuona kwamba Mungu hana maana kwamba basi msikutane au msisalimiane mkapeana na mkono. Hapana. Anachomaanisha ni kule kufanana tabia, kufundishana vitu vya ndani vya rohoni, vinginevyo barabarani mtakutana. Na wasalimie vizuri tu. Anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi sivyo sawa sawa, kwa jinsi sivyo sawa sawa. Kwa maana nyingine ni katika habari ya kufundishana uovu. Mnaweza mkafungiwa nira katika mko kwenye basi moja, haizuiliwi, mnasafiri pamoja. Hiyo ndio kufungiwa nira, lakini hiyo ni kwa jinsi ilivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Kulikuwa kuna urafiki gani kati ya Kristo mwenye roho ya mbinguni na ndugu zake ambao walikuwa hawajamwamini? Walikuja kumwamini baadaye. Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tunakwambia rafiki yake, tushasema maana ya rafiki. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Hebu jiulize kwa mfano tujifunze. Leo anatoka binti ni Mkristo mzuri. Anaenda anaona kijana labda mwenye mafanikio ya kifedha na biashara na magari, anaenda anaolewa naye.
Kuna uhusiano gani pale? Yaani unaweza kuwa na uhakika 100% kwa 100% kwamba lazima kutotokea uharibifu. 100%. Na kinyume chake vivyo hivyo. Na nilisikia mhubiri mmoja anasema, ngoja na ni mnukuu. Anasema usitegemee hata siku moja kwamba atakuja kuokoka wakati uko naye. Huwa haitokei. Alifanya sijui uchunguzi, lakini nafikiri ni kweli. Anasema je, pana ulinganifu gani? Anasema au yeye aaminie na yeye asiyeamini wana sehemu gani? Of course tuliona kwamba okay, sitafika huko, tutaisema siku nyingine. Sema tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na la masanamu? Sanamu ni nini? Ni vitu vilivyochongwa na kuweka mahali pa kuabudia, ndio sio? Nenda kwenye makanisa yamejaa masanamu, alafu wanakuambia twende tukasali nao uwanja sio wa taifa, tukaombee mvua, sisi tukaombee si amani, tukafanye nini? Hakuna ulinganifu pale. Watu wana masanamu. Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea na kuendelea. Tunaona kwamba Mungu anaendelea kutufundisha kama Kristo anatufundisha kwa vitendo, hata kutembea nao hataki. Alikuwa anaenda nao sehemu moja lakini anawaacha watangulie. Kwa sababu anasema ninyi mko huru mjiani, hakuna atakayewatafuta, hakuna anayewachukia, hamwashuhudii dhambi, hamwasemi mnawapongeza, dada umependeza. Yaani akiwa amevaa kama kahaba, badala hata ya kumshuhudia uovu wake au basi kukaa kimya, unamsifia. Sasa atakuchukia kwa lipi tena? Tusome tuende kwenye Agano la Kale alafu turudi kwenye Agano Jipya, alafu tutamaliza hiyo hoja ya kuto kufungamana na wasio amini katika vitu vyenye kuzigusa roho zetu na nafsi zetu. Twende katika Mithali mlango wa kwanza kabisa wa kitabu cha Mithali, Mithali 1:10. Pia hii iko katika muktadha wa vijana. Kwa sababu katika ujana ndipo pia kuna kujenga marafiki. Ujanani huwa ni sehemu ambayo lazima mtu atafute sana marafiki na kuna kuwa na kama pressure fulani kwamba lazima mtu awe na marafiki. Sasa marafiki ndipo sehemu anakuambia mazungumzo mabaya yanachafua tabia. Ukisoma katika kitabu cha Mithali mlango wa kwanza mstari wa 10 Biblia inasema, mwanangu, huyo ni mtoto sasa au kijana, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Leo yeye anaweza kaja binti mzuri kabisa msafi, akakutana rafiki zake wakampangia kabisa na sijui ni nini si. Sijui hata neno la kuna. Boyfriend sijui neno gani. Wanampa huyu wa kwako atakuwa huyu na wa kwako, yani wanakugawia. Anawaambia wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wakisema haya njoo twende pamoja nasi, usikubali. Yaani maana yake hata kutembea nao usikubali. Ukiona uko umeambatana na mtu lazima mtapatana. Neno la Mungu liko wazi. Ni haya maneno jamani, huwa naepuka sana kusema maneno ambayo nahisi ya watu hawayapendi, hasa kama sina maandiko. Kwa hiyo lazima nijitetee kwa kuyatoa kwenye maandiko. Nisipoyatoa kwenye maandiko nitatafutwa mimi. Sasa hapa hakuna anaweza kunitafuta kwa sababu yameandikwa kwenye Biblia. Nimeyatoa kwenye Mithali, nimeyatoa kwenye Korinto, nimeyatoa kila sehemu. Usoma katika Mithali mlango ule wa 13:20 Biblia inasema, Mithali 13:20 Biblia inasema, Mithali 13 mlango wa 13 Mithali 20 Biblia inasema, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Mtenda dhambi Biblia inamuita mpumbavu. Mtu ambaye yumo katika ulevi, yuko katika uzinifu, yuko katika uasherati kama hajaoa na kuolewa, yuko katika uongo, yuko katika vitu vya vile vitu ambavyo vinachafua nafsi masaa 24. Wakati mwingine yuko hata katika uchawi. Anakuambia mimi yule mmeo si msumbufu twende nitakupeleka kwa mama mmoja. Tena hana shida, anatumia na Biblia. Atamfix.
Atamtengeneza au mpole kabisa, utakuwa unamuendesha kama remote ya TV. Uchawi. Wengine hata si ndo limbwata nasikia na maneno mengine ya namna hiyo. Anasema wenye na ni rafiki zako atakwambia, wengine mtakutana msibani, wengine mtakutana popote, wengine mtakutana vikobani, wengine mtakutana popote pale. Ndipo Wakristo wanapochafukia kabisa katika kutembea na wasio haki. Haya ndio nimekuta anasema tembea na mwenye hekima na utakuwa na hekima. Mtu ambaye umeambatana naye ndicho utakachokipata. Na mtafundishana, unampa naye anakupa. Na kwa kawaida kibaya huwa kinakifundisha kingine. Ni sana mtu umchukue mtu mzima, labda mtu ambaye hana kikohozi. Au tuseme tutoe mfano wa corona ambayo ndio inaonekana inasumbua. Mmoja mwenye corona mwingine hana corona, uwaweke wawe wanalala kwenye kitanda kimoja. Huyu asiye na corona atamwambukiza corona kupona. Huyu wa corona ndo atamwambukiza mwenzake. Uovu huambukiza usafi. Yaani humwambukiza mtakatifu. Si kinyume chake. Kabisa. Ni udhambi ni kama ugonjwa. Dhambi ni ukoma. Taswira yake ni ukoma. Kwa hiyo tujiepushe sana na ni mara mia uwe huna marafiki. Mungu atakupa marafiki wazuri. Ukitaka kupata marafiki wazuri, ondoa wale wabaya alafu Mungu atakuletea wale wazuri. Lakini huwezi kusema kwamba ngoja niwashikilie hawa, wale wapya wale wasafi waweza akaja wakati bado wachafu wamejaa. Lazima usafishe nyumba, uipake rangi baki safi alafu wale wasafi waje. Lazima tuangalie. Na urafiki mwingine unaenda mpaka kwenye simu. Yaani unakuta hata wengine hamjawahi kukutana lakini wanawasiliana kwenye simu, wanatumiana picha chafu. Leo hii uchafu mwingi watu wanaofanyia kwenye simu za WhatsApp, za hizi za kisasa zinaitwa smartphone. Huhitaji tena kukutana naye live. Unakuta watu anawasiliana na mtu yuko hata Kongo huko. Wako katika uhusiano wa uovu. Wazi wazi kabisa. Yeye anakuambia nitumie picha hiyo, anamtumia. That's how it is. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tumalizie hoja hizi kwa hii hoja ya msingi kwa kusoma mlango wa 17. Tutafika huko ndani ya miezi miwili. Lakini tupasome, tutangulie kupasoma mlango wa 17 wa Yohana. Biblia inasema Yohana 17, na tukitoka hapo turudi kwenye Yohana 10 Yohana 7. Yohana 17 Biblia inasema mstari ule wa 15. Yohana 17:15 Biblia inasema hivi. Na sitasisitiza sana hii hoja kwa sababu tutaikuta huko mbele ya safari. Biblia inasema mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu bali walinde na yule mwovu. Mungu anachosema hataki kabisa sasa. Unajua kuna dini fulani ziko Ulaya, kuna watu wanajiita wa Amish. Na walikuja kuzaa matawi matawi hapa Tanzania, wapo wanaitwa si Mennonites, si watu gani. Ni watu ambao wanaenda wananunua kama kijiji mji fulani, wanajitenga huko, wanasema huku ni mji wa watu wasafi watakatifu. Wanaenda wanavaa, kina mama wanavaa vitambaa vitupu, huwezi kuona nywele zao, nguo zao, huwezi kuona miguu, iko safi. Lakini hawakutani na wadhambi kwa lolote, hawawezi hata wakakutana nao hata wakupelekea injili. Wao wanaenda wanajitakasa, wakizaa watoto. Mungu anasema usiwatoe katika dunia, waache humo humo. Anasema ninyi ni nuru ya dunia, ninyi ni chumvi ya dunia. Lazima mbaki katikati yao muwakoleze dunia. Hajatutaka kwamba tujitenge tuwe na mabasi yetu na maeneo yetu, hapana. Sehemu tutapotengana nao ni makanisani. Lakini duniani tukutane, lakini sio katika kuelea katika dhambi, hapana. Ili kwa sababu dunia ni ya wote. Kwa hiyo tuna Mungu hataki kwamba atutenge moja kwa moja na dunia. Turudi kwenye mlango wa 7, hiyo hoja tutaifunga, lakini tusome mstari wa 13. Ni kahoja kadogo tusitakafafanua sana, lakini ni ka msingi. Mstari wa 10 tulikuwa tunasoma mstari wa 14 pale, mstari wa 13 nyuma anasema walakini hakuna mtu aliyemtaja waziwazi kwa sababu ya kuogopa Wayahudi. Wakati Yesu amefika, Walisema amekuja na nini, wakawa wanamtafuta lakini wakawa wanamtafuta tafuta kimya kimya, wanataka angalau wasikie anasema. Lakini hawataki kumsema, walikuwa wanaogopa wao. Ndivyo Wakristo walivyo leo. Wakristo anaweza kawa ni Mkristo lakini kitu pekee atajitahidi kwamba watu wasigundue kwamba anamtafuta Yesu au ana na Yesu kwenye mawazo yake. Yaani hata kama anakasoma kama mstari anaweza akasomea huko pembeni. Hapana. Wakati mwingine Mungu anataka tutoe ushuhuda kwamba sisi tunahubiri hivi, tunamwamini Kristo na unamwambia. Akileta ubishi unamwacha. Kwa hiyo mambo ya kuogopa warakini hakuna mtu aliyemtaja waziwazi. Watu wanataka kumtaja Kristo waziwazi. Hata mtu akienda kusali hawezi akasali akaombea labda ni kikao labda cha harusi au kikao chochote kile. Hawezi akasali kwa jina la Yesu. Hawezi akalitaja jina la Yesu waziwazi. Hapana, mtaje waziwazi mpaka watakapokuambia kwamba hatutaki utuombee kwa jina la Yesu. Tunataka utuombee kwa jina la Mungu wa jumla. Mungu tu jumla. Ukisikia watu wanaomba Mungu wa jumla ujue sio Mungu wa mbinguni. Mungu wa jumla, Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, sitaki miungu wengine, sitaki kuwa kwenye jumuiya ya miungu. Hapana, anataka ni mimi niwe Mungu peke yangu na nijulikane ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu wa Biblia. Lazima na aliyetambulishwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Okay, hoja hiyo tumeimaliza. Twende mstari wa 15 anasema Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi ila ni yake yeye aliyenipeleka. Kulingana na neno la Mungu, mtu anapokuwa anafundisha, anahubiri, anatakiwa ahubiri mafundisho sio ya kwake mwenyewe. Afundishe mafundisho ya aliyempeleka ambao ni Mungu. Leo hii watu, kwa hiyo hoja ya pili niseme kabla ya kwenda kwenye ufafanuzi, hoja ya pili, ulimwengu unamtaka mhubiri anayefundisha vitu alivyosoma, alivyofundishwa vyuoni, shuleni. Yaani ndio sababu walivyomwona Yesu anahubiri walishangaa, hawakutegemea ahubiri. Na walikuwa ni watu wa dunia hawa. Kama ilivyokuwa wakati wa Kristo ndivyo ilivyo sasa. Dunia ya leo inataka mtu mwenye degree 2 3 ndio aende kafundishe. Kama ilivyokuwa wanamtaka Kristo awe na degree 2 3 4, nyingine nakwambia ninazo nyingi hazihesabiki, ndicho wanachotaka. Leo utasikia askofu, mimi nayemjua maarufu sana ni mmoja anaitwa Bagonza wa Karagwe, wa K K K K K T T si vitu gani si wana mavyeo vyao makubwa makubwa. Anasema Askofu Bagonza PhD. Yaani wanataka wasikie PhD kulingana na Yesu. Kulingana na Yesu anayefundisha anatakiwa awe amefundishwa na Mungu. Anasema mafundisho haya sio mafundisho niliyofundishwa. Yaani nyewe mnataka niyatoe duniani nifundishwe kwenye vyuo, shuleni. Hapana, mimi ninafundishwa na Mungu. Mungu ana darasa la Mungu ni kanisa. Mafundisho tunayapata kanisani. Baadaye tunafundishwa na Roho wa Mungu tunapokuwa kwenye vyumba vyetu peke yetu mbele za Mungu, kama alivyofundishwa Yohana Mbatizaji. Okay, nitoe mfano. Yohana Mbatizaji alihubiri sana wakamkubali. Yohana Mbatizaji alikuwa anaishi wapi?
Nyikani.
Nyikani, jangwani, akifundishwa na Mungu huko. Musa alienda siku miaka 40 akafundishwa na Mungu ndo akaja. Humpati mtu yoyote. Kristo mwenyewe. Kwa hiyo wana dunia lazima ikushangae na inakwambia lile kanisa lile sisi wa kwetu ni ana miaka 5 ya philosophy, ana miaka 3 ya saikolojia, ana miaka mingapi sijui ya eschatology, sina vitu vingi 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 vingi. Anaenda anafundisha hekima ya dunia pekee. Na huwezi ukachanganya hekima ya dunia na ya Mungu vikachangamana. Huwezi ukachanganya mafuta na maji ukasema vyote ni vimiminika vitajaa, hapana. Ama una maji ama una mafuta, lakini havitachangamana. Kwa hiyo unapokuwa umeenda ukafundishwa hizo elimu za dunia, Eti ndio unaenda kufundisha, utakuwa ufundishi kama Yesu. Kulingana na Yesu lazima ufundishwe na Mungu na sio wanadamu. Kwa sababu hawa watu walimshangaa Yesu. Kwa nini walimshangaa Yesu? Kwa sababu waliona ana degree. Waliona hana degree. Walimuona hana vidato. Hana elimu. Wakamshangaa hakusoma huyu. Kwa hiyo walitaka mafarisayo waliosoma ndio wawafundishe, na waliwafundisha kweli. Wakaona hapana, huyu Yesu hajui kufundisha, anachofundisha sio kizuri kwa sababu hana degree, basi hatutamsikiliza, tutawasikiliza mafarisayo. Sawa? Sawa. Matendo ya Mitume mlango wa hii kitu walifanya hata kwa kina Petro. Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 13 Biblia inasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na, wanatumia neno maarifa lakini King James anatumia knowledge, ujuzi wa mambo. Kina Petro, wewe unaniambia kwamba Petro hakuwa na maarifa. Petro alikuwa na wazidi maarifa. Sema alikuwa hana ujuzi wa vitu vya dunia. Wakastaajabu. Vivyo hivyo waliomstaajabu Yesu. Hebu niambie kama ufundishaji wa Yesu hauna degree, hauna elimu hiyo, na ufundishaji wa Petro vile vile hauna elimu, hauna degree. Haya makanisa yanayopeleka watu kwenda kusomea hizo elimu zote yanamwiga nani katika hao wawili? Yanamwiga Yesu? Yanamwiga Petro? Basi hayafati Biblia. Kwa sababu kama hujajenga msingi wako wa imani kwa Petro au Yesu, basi huna ulipojenga msingi. Una pengine sio kwa Mungu. Kwa vyovyote vile. Kwa sababu hawa wakuu wawili kabisa, mmoja Mungu ambaye ni mwamba, mwingine ni jiwe dogo, ambapo anasema nitajenga, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu, akisema yeye, lakini akitumia mawe ya kina Petro. Anajengea mawe. Haujajenga kama wao, basi una sehemu nyingine umepata mahubiri sio kwa hao na sio kwa Yohana Mbatizaji kwa vyote, kwa sababu Yohana Mbatizaji naye alikuwa kama wao. Na sio kwa Musa, kwa sababu Musa naye hakwenda. Na utaniambia zamani hizo walikuwa hawajaanza kusoma. Walikuwa wanasoma, nitaonyesha kwamba kulikuwa kuna madaktari wa sheria. Elimu hii inaitwa elimu imeanza mwanadamu alipoanza. Nadhani kufikia katikati mwa Adamu ilishaanza tayari. Walikuwa wanaitwa ma PhD, walikuwepo madokta. Lakini walikuwa wanawashangaa kina Petro kwamba kwa nini wanahubiri bila kuwa madokta. Leo utasikia kama mchungaji kameenda hakana hata certificate, kanaenda Mlandizi, kanaenda kuazimishwa kuna nini, kwani kuchapishiwa karatasi cha PhD. Ninawajua. Ninawafahamu kwa macho. Ili kusudi afanane na hao mafarisayo. Asifanane na Yesu kwa vyovyote. Na ukidanganywa na hawa usidhani kwamba utakaa upone. Watakufiksi kweli kweli. Sikubali kudanganywa na hawa watu. Kwa sababu ukifundishwa na mtu ambaye hafundishi kama Yesu, manake unafundishwa vitu vingine. Ukisoma twende mbele kidogo. Tusome katika Yohana hii, Yohana 7, tulikuwa tumeenda kwenye Matendo ya Mitume 4:13, turudi kwenye Yohana 7. 7:17 na 18 Biblia inasema hivi. 7 7 hii 17 anasema mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu. Unaona kiunganishi na mstari wa 18 anasema yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake na kuendelea. Lakini anasema inaanzia katika kuwa tayari kuyatenda mapenzi ya Mungu, sio ni elimu gani umeipata, ni nani amekufundisha, hapana. Ni ule utayari wa kuwa tayari kuyatenda mapenzi ya Mungu, kulisikia neno la Mungu. Anasema ukiwa tayari kusikia neno la Mungu, kwanza utayatambua yale maarifa. Alafu utajua kwamba ni ya kweli pia. Ndiye anachosema katika mstari wa 17 na hata wa 18. Tusonge mbele sehemu kadhaa alafu twende katika Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 2 Biblia inasema Hapa tutaenda haraka kidogo kwa sababu muda nao umesogea. Korinto wa kwanza 2 anasema 4 na 5 anasema hivi. Na neno langu, Paulo akihubiri kwa Wakorinto, akihubiri wewe na mimi pia. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Leo hii imani ya Wakristo iko juu ya hekima za wanadamu. Iko juu ya muonekano tu yule anayehubiri. Akija amekuchongea olake na kutengeneza nywele zake, utafikiri ni mcheza muziki kutoka Kongo, ndio inakuwa ni kipimo cha imani ya watu. Anasema kuhubiri kwa Paulo hakukuwa kumejengwa juu ya hekima ya wanadamu moja, hakukuwa kumejengwa juu ya kushawishi akili. Upime, yani mtu anaenda na kupangia hoja na nini na historia ili kusudi utumie akili. Hapana. Anasema lazima utumie nguvu ya Roho wa Mungu. Na Roho wa Mungu ni kwa jinsi, anasema neno Roho, anasema maneno haya ninayowaambia ndiyo roho tena ni uzima. Lazima ujulishwe kwa maneno ya Mungu, sio kwa akili na zinazoshawishi maneno yanayoshawishi akili za mwanadamu. Neno la Mungu by the way halishawishi mjue. Neno la Mungu linaaminisha. Neno la Mungu halishawishi. Yaani kitu kinachoshawishi unaenda unajumlisha hiki na hiki na hiki unapata jibu sahihi. Neno la Mungu linaweza kukwambia, anakuambia Kristo ni mkombozi wa watu lakini alikuja amekufa. Akafa ili kusudi awakomboe watu. Haishawishi kwamba sasa huyu anakuja kuwakomboa watu na ndicho kilichowasumbua Wayahudi. Alafu ndo anakufa. Lakini neno la Mungu linashawishi kwa imani, lakini kidunia halishawishi. Kiimani atakupangia vyeti vyake vya PhD mlangoni na kwenye meza na kwenye ukuta na nini ili kusudi ushawishike. Sasa Paulo anasema mimi sikuwashawishi kwa utaratibu huo, na washawishi kwa neno la Mungu. Tulikuwa kwenye Wakorinto wa kwanza 2. Wakorinto wa kwanza 2, tusonge mbele kidogo, twende Wakorinto hiyo hiyo wa kwanza 3:19 anasema hivi. 3:19 anasema hivi. Kwanza na 18 anasema hivi, mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii. Mtu mwenye hekima katika dunia hii ni nini? Ni mtu mwenye elimu ya dunia, mwenye utajiri wa dunia, mwenye vyeo vya dunia, mwenye ushawishi wa kidunia. Unasikia kuna mtu mmoja anaitwa Professor PLO Lumumba, yuko Kenya anaongea Kiingereza ambacho kimemshinda hata Malikia. Ndio watu anasema watu wa hekima za namna hiyo. Anasema mtu akitaka kuonekana kuwa mwenye hekima dunia hii na awe mpumbavu, awe tayari kuonekana ni mpumbavu, asionyeshe ile hekima yake ya dunia. Ili apate kuwa mwenye hekima. Mstari wa 15 nilikuwa nautafuta, anasema hivi: maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Hebu niulize. Elimu za dunia hii ni hekima sio hekima? Kidunia. Kulingana na Mungu ni kitu kizuri mbele za Mungu. Kimsingi ni upuuzi. Kinakuwa upuuzi kinapojiinua juu ya hekima ya Mungu. Ila ukiipata hiyo elimu lakini ikawa nyuma ya hekima ya Mungu, hekima ya Mungu ikawa juu, basi hicho kitu sio upuuzi. Hakuna ubaya kujua kusoma na kuandika. Mungu anataka tujue kusoma, tujue kuandika, tujue hesabu, tujue biashara, tujue shughuli nzuri, tujue ujuzi, tuwe na ujuzi, tuweze kama ni mtu amesomea labda kutibu, ajue kutibu afanye nini, lakini isifike siku ya Jumapili akwambie kwamba leo niko zamu ndio muhimu, siwezi nikaenda kanisani. Maana yake kisije kikawa mbele ya hekima ya Mungu. Kwa hiyo Mungu hajazuia hivyo vitu lakini hataki kitu kinachojiinua juu ya hekima ya Mungu na anakiita upuuzi. Hekima duniani upuuzi mbele za Mungu. Turudi katika Yohana Tuangalie sasa Mungu anataka tufundishweje. Yohana 6:45 Biblia inasema. Yohana 6:45 anasema hivi. Imeandikwa katika manabii na wote watakuwa wanafundishwa na Mungu. Mungu anatutaka tukitaka kujua kweli yake tusiende kutafuta kufundishwa na wanadamu sehemu yote. Tufundishwe na Mungu na neno lake. Na imeandikwa. Usiyoke hapa kwenda mlandizi kwenda kutafuta karatasi ya PhD ili kusudi uwashawishi wanadamu kwa uongo. Twende katika tulikuwa kwenye katika Wakorintho wa kwanza na Yohana. Twende katika Warumi. Kwa kama huko Yohana utaipita Matendo ya Mitume. Tutaingia katika Warumi. Warumi mlango wa kwanza mstari wa 22 anasema hivi. Sikiliza Mungu anavyosema watu wanapo dunia hii inajiona ina hekima au inajiona haina hekima. Inajiona ina hekima, inajiona ni wasomi, ni wataalamu wanajua kila kitu. Sikiliza Mungu anavyosema na usipingane na Mungu jamani. Bwana tusipingane na vitu vingine lakini sio Mungu. Anasema hivi. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Yaani mtu akishajiona ana hekima, mtu anaenda anachukua degree yake anakuambia mimi nina degree na nini siwezi nikalea watoto niko busy na kazi. Manake unajiona una hekima nje ya Mungu. Mungu hajakwambia hiyo, hajakupa hiyo kazi. Kazi ya kwanza ni kwambia walee watoto katika kicho na utakatifu. Anasema ukiona umeenda pale umepingana na Mungu alichokisema, Mungu anasema unapumbazika. Yaani unakuwa mpumbavu. Na ndio tumeweza kuona hekima duniani upumbavu mbele za Mungu. Hao watu walikuwa wanataka kumuuliza kumshangaa Yesu kwamba anawezaje kuhubiri, kufundisha. Walikuwa upumbavu. Kulingana na neno la Mungu. Unaweza kusema labda zamani hizo elimu hazikuwepo. Hem twende hii sasa nitasoma katika King James. Wewe wasomee katika King James. Elimu hizi au madaktari wakati wa Petro, Mungu aliyempa kazi kubwa ya utume mkubwa, wakati wa kina Yohana Mbatizaji, wakati wa Kristo mwenyewe anayemshangaa shangaa, usifikiri kwamba ni zamani sana labda elimu haikuwepo, ilikuwepo. Hem tuangalie. Some sehemu kama tatu tutakuwa tunafunga hii hoja. Twende katika Luka 5. Luka 5, okay, tusome Marko, nilikuwa kwenye Marko, ngoja nianzie Marko. Marko 2:46 anasema. Marko 2:46. Anasema hivi. Hapana. Sio ni Luka, ngoja nitafute kwenye Luka. Ngoja nitafute kwenye Luka. Nitakupeleka huko. Ngoja nitafute ilipo sijui. Okay, Luka 2:10 Luka 2:46 sio Marko. Luka 2:46 anasema hivi. And it came to pass, nitasema kwa King James, that after 3 days they found him in the temple sitting in the midst of the doctors, both hearing them and asking them questions. Ni pale ambapo Yesu alikuwa amebaki Yerusalemu alipokuwa na miaka 12, baada ya siku tatu alimkuta katikati ya wale wataalamu wale. Akiwa anahojiana nao hekaluni, akiwahoji, akiwauliza maswali na kuwajibu. Wanajibizana. Biblia King James ambayo ya kweli, hizi nyingine zimechakachuliwa tu kwa sehemu kubwa nishasema karibu sehemu kila mstari. Anasema alikuwa anakaa katikati ya madaktari. Na hapa alikuwa hawako hospitali. Madaktari ni watu wenye kitu kinaitwa doctorate degree za PhD za falsafa ya dini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa katikati ya wasomi wa dini. Kwa hiyo walisoma, walikuwa madaktari, walikuwepo zamani za Yesu. Lakini akawa anahojiana na miaka 12 hawamuelewi. Lakini wakati anakuja kuwafundisha wanataka awe amesoma kama wao, wakati vitu walivyosoma havina ujuzi, havina maarifa, ni vya upuuzi. Twende katika tulikuwa kwenye Luka 2:46, twende Luka 5. Luka 5 Mstari ule wa 17 Biblia inasema hivi, Luka 5:17. Anasema and it came to pass on a certain day, na ikatokea siku fulani, as he was teaching, alipokuwa akifundisha. Tumeshaona kwamba Kristo sehemu yake kubwa alikuwa anafundisha. Na sehemu nyingine tunaona alikuwa anahubiri. Huwa tunafundisha tunahubiri. Wanakuambia usifundishe. Maana yake usifanye kama alivyofanya Kristo. He was teaching that there were Pharisees and doctors of the law sitting by. Wakati anafundisha walikuwepo mafarisayo na madaktari wa sheria ya dini. Daktari ni mtu mwenye degree za PhD. Walikuwepo. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ilikuwa zamani walikuwa hawajaanza, hapana, ilikuwepo nyakati hizo. Tunaona walikuwepo nao. Tumalizie hiyo hoja, twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Mlango ule wa 5:34. Matendo ya Mitume 5:34. Anasema hivi. Matendo ya Mitume 5:34. Anasema hivi. Then stood there up one in the council. Akasimama mmoja katika lile baraza. A Pharisee, Farisayo named Gamaliel, aliyejulikana kama Gamaliel. A doctor of the law, daktari wa sheria kwenye baraza la dini. Kwa hiyo walikuwepo wasomi wa miaka hiyo na wengi tu wa kutosha. Kwa hiyo tunaona kwamba ni namna ya kufundishwa na Mungu. Tunaona namna ya kufundishwa na Mungu. Hem tumwangalie Paulo katika kitabu cha Wafilipi. Paulo alikuwa amefundishwa na huyu Gamalieli. Anasema alikulia kwenye miguu ya Gamalieli. Lakini hii elimu ya Gamalieli alikuja baadaye kuifanya nini? Kuiweka pembeni ili kusudi aweze kupata elimu ya Kristo. Kwa hiyo unaona kwamba huwezi ukavitumia vyote, lazima kimoja kikipisha kingine. Paulo anasema katika Wafilipi mlango ule wa 3:4 na 9, nitasoma haraka sana. 4 na kuanzia 4 na Wafilipi 4 mpaka 9 anasema hivi. Wafilipi 4 mpaka 9 anasema hivi. 4 mpaka 9 anasema hivi. Walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili, maana yake ningetumainia elimu yangu, vyeo vyangu, kila kitu. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, mimi zaidi na alitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli wa kabila la Benjamini. Yaani hivi ni vyeo vya kidunia, ni sifa za kidunia. Ambazo dunia inataka ndo tuzibebe kuzipeleka kwa Kristo. Paulo anasema hizo mimi nazikataa. Kwa habari ya juhudi mwenye kurudi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Lazima hizo PhD za kina nani hao wazihesabu hasara kwa ajili ya kumpata Kristo. Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua Kristo Bwana Mungu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara kwa mambo yote nikihesabu kuwa kama mavi ili mpate Kristo. Lazima uvihesabu vile kama mavi hivyo vitu ili kusudi mpate Kristo. Huwezi kuviunganisha na Kristo vikaenda pamoja. Lakini ndicho tunachohubiriwa kwenye makanisa yote yote. Uongo. Tumeona watu wanamshangaa Kristo kwa nini anahubiri bila kuwa na PhD zao na degree zao na nini. Na ndivyo watu wanavyosema kwenye mitandao. Unakuta kanisa ni mchungaji hana hata degree moja. Waweke sheria awe na degree, aweze kujua ujuzi na nini. Ongo. Ongo. Lakini tunaona hoja ndogo, sio ndogo, ni kubwa kimsingi. Turudi kwenye Yohana 7. Turudi pale kwenye Yohana 7. Tulikuwa tumetoka kwenye Wafilipi, kwa hiyo na mimi niko narudi kwenye Yohana 7. Some mstari ule wa 19. Yohana 7:19 anasema hivi, "Je, Musa hakuwapa torati wala hakuna mmoja wenu aitendayo torati, mbona mnatafuta kuniua?" Hii hoja tuligusagusa. Lakini kulingana na Yesu, hawa watu wa Mafarisayo ndio walikuwa anahojiana nao na watu wa Yerusalemu wale.
Mafarisayo walikuwa wanaishika Torati au walikuwa hawaishiki? Kulingana na Yesu walikuwa hawaishiki Torati. Hii nilisema Jumapili iliyopita, naomba nisisitizie kwa undani zaidi kwa sababu ndo mistari yake iko hapo. Leo hii ukihubiri neno la Mungu ukatumia neno kwa undani au kwa kuyachambua maneno ya Mungu, wanakuambia huyu ni Farisayo anaishika sana Torati. Anaishika sana sheria ya Mungu. Mungu anatutaka tuishike hiyo sheria yake. Mafarisayo hawaishiki. Kanisa linalohubiri neno la Mungu wanakuambia ni la Mafarisayo, hali linaishika ni Mafarisayo. Hapana. Kwa sababu Mafarisayo walikuwa hawaishiki Torati, huwezi ukasema watu wanaoishika Torati wana twende katika tuone kwamba twende katika Mathayo 23. Twende katika Mathayo 23 na naomba twende haraka kidogo. Mathayo 23 23 23 vile vile. Mathayo 23:23 anasema hivi: Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria. Kwa hiyo sheria ya Mungu, wanaowaambia Mafarisayo wanashika sheria kulingana na Kristo akinena mwenyewe mara nyingi, na hapa ni mara ya nyingine anasema walikuwa wameiacha sheria. Walikuwa hawaishiki sheria. Hicho kinachoendelea katika makanisa. Na ukitaka kuwahubiri kwa kutumia neno la Mungu anakuambia unaishika sheria kama Mafarisayo. Ni kupotea. Hawajui hata Mafarisayo walikuwa wanashika nini. Mafarisayo walikuwa wanafiki. Wanakwenda mbele, akienda mbele anakwenda amejishika kama mtakatifu, yuko hivi vizuri, amepanua matamvua yake, anapendeza, anang'aa, anakuambia mimi ni mtakatifu, Bwana wabariki. Amina. Basi ukitoka pale unafikiri wanashika sheria, Kristo anasema hawakuwahi kuishika sheria. Lakini mtu akishika sheria ya Mungu anaitwa Farisayo, wakati Farisayo haishiki sheria. Ni upotevu huo. Twende tuko kwenye Mathayo 23, twende mwanzoni mwa Mathayo. Mathayo 15. No, Mathayo 5 samahani. Mathayo 5. Tusome 18 anasema hivi. Kwa maana amini nawaambia, huyo ni Yesu anahubiri. Kwa maana mimi nawaambia mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati ambayo ndio sheria haitaondoka hata yote yatimie. Kulingana na Yesu anasema msidhani kwamba nimekuja kuitangua Torati ambayo ndio sheria. Kulingana na Yesu kuishika sheria ni kitu namba moja kuliko vyote baada ya wokovu. Anasema hakuna nukta itakayodondoka mpaka yote yatimie. Lazima tuitimize sheria. Wanakuambia alikuja kuitimiza yeye, hapana. Yeye hahitaji kutimiza sheria, ni mtakatifu. Mimi na wewe ndio tunatakiwa tuishi hiyo sheria. Anakuambia, anasema mstari wa 19, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Hizi sheria ambazo wanakuambia tunashika sheria sio Kristo. Kristo hajasema hivyo. Kristo anasema zishikeni hata ile ndogo kuliko zote nayo zishike. Kristo anasema wewe ni Kristo mwingine, lakini kama ni Kristo kwenye Biblia basi anasema zishikeni hizo sheria. Anasema bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha. Kristo anataka tufundishe sheria au tusifundishe sheria? Kabisa. Anasema bali mtu atakayezitenda, kwanza azitende. Sio wanafundisha kama Mafarisayo walikuwa wanafundisha alafu hawatendi. Na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni, unless iwe ni mbingu nyingine. Lakini kama ni mbingu ya Kristo ni lazima tuzishike sheria na kuzifundisha kanisani. Tuambie uzinifu ni mchafu. Tuambie uasherati kabla ya ndoa kuoa na kuolewa ni dhambi mbaya inamuudhi Mungu. Sio kuambia Mungu anawabariki sana wote ambao hawajawahi kujazwa Roho Mtakatifu na uchafu wao na uovu wao na waliotoka kudondosha mimba jana waje hapa mbele wajazwe Roho Mtakatifu. Ni uongo. Ni uongo kabisa. Unajua, ngoja niwaambie, ukija ukaa hapa ukaangalia mwenendo wa dunia na dini, ukaulinganisha na neno la Mungu, huwezi ukatoka salama, lazima utatoka umepandisha muka. Hakuna jinsi, kwa sababu ni vitu ni kama unataka watu wanataka uchanganye giza na nuru, utaweza wapi? Atakayezishika na kuzifundisha atakuwa mkuu katika ufalme wa mbinguni.
Sitaenda huko kwa sababu mstari nishausema sana ili kusudi tuweze kumaliza hoja ya mwisho. Anasema katika Yohana 14:15, anasema mstari mfupi karibu nadhani ndio mfupi kuliko yote kwenye Biblia au ni miongoni mwa mifupi sana. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Kristo hawezi akawa na ujumbe zaidi ya mmoja. Hawezi akasema kwamba msizishike sheria, mimi ndo nimekuja kuziondoa. Alafu akwambia mkinipenda mtazishika amri zangu. Atakuwa ni kigeugeu. Kristo kauli yake ni moja. Hawezi akafundisha labda nabii wa uongo. Nabii wa uongo ndio leo anaweza akwambia hiki, akakwambia kile, kesho kutwa akakwambia kile, ili kusudi tu usijue ni nini anafundisha. Lakini Kristo alikuwa anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Basi. Anasema katika Yohana 15:10, 14 nilikuwa sikuisoma kwa sababu tulishaisoma. 14:15 kila mtu anaijua najua. Yohana 15:10 anasema hivi. Yohana 15:10 anasema hivi. Anasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Ili kusudi tukae katika pendo la Kristo lazima tuzishike amri za Kristo. Na sehemu nyingine akafafanua kuzishika amri za Kristo ni kushika neno la Kristo. Ni neno lote. Anasema katika Yohana wa kwanza, naenda kwenye zile nyaraka za Yohana huyu huyu, lakini ni nyaraka sasa. Nyaraka za Yohana, Yohana wa kwanza mlango ule wa 5. Yohana wa kwanza 5 na mlango wa 5 wa Yohana wa kwanza anasema 3, anasema hivi. Yohana wa kwanza 3 anasema hivi. Yohana wa kwanza 5:3 anasema hivi. Anasema kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu kwamba tuzishike amri zake. Hatuko chini ya sheria, hatuko chini ya amri. Huku ndiko kumpenda Mungu kwamba tuzishike amri zake. Kristo anasema ukinipenda mtazishika amri zangu. Hii hoja imekujaje? Hii hoja imekuja Kristo alipoanza kuwatuhumu watu waliokuwa wamepotosha watu, wanaoitwa Mafarisayo, wanaoitwa wanashika sheria, anawaambia hamshiki sheria. Wanaoshika sheria ni wale wanaosikia neno langu. Na huwezi kushika sheria ya Mungu bila kulisoma neno, kwa sababu hujui kilichoandikwa humo eti. Mtu anakuambia hajawahi kusoma Yeremia kwa mfano, hajawahi kusoma Ufunuo, hajawahi kusoma Waebrania, alafu anakuambia Mungu ametuzuia kushika sheria. Ndio imeandikwa humo kwamba uzishike. Baada ya wokovu kazi inayofuata ni kuzishika sheria za Mungu. Kazi ya kwanza ni kuokoka. Na mtu akiokoka hata kama hakuwahi kushika sheria hata moja, mbinguni anaenda, lakini duniani atakaa kama anaishi katika moto wa jehanamu. Atapigika kweli kweli. Lakini mbinguni anafika. So hatuokolewi kwa sheria. Tuwe wazi. Hoja ya mwisho, tusome mstari ule, twende tuko kwenye Yohana, tuko kwenye Mathayo na baadaye tukaenda sehemu nyingine. Tuli kwenye Yohana 7. Yohana 7. Yohana 7 anasema mstari ule wa 24. Yohana 7:24. Na mstari mingine pita pita hapo, Musa aliwapa sheria na nini na nini. Mstari wa 24 ndo anasema hivi. Tulishaona anasema Musa aliwapa sheria lakini hawashiki sheria. Akamaliza mstari wa 24 ndo nataka tuufafanue, anasema hivi. Basi msihukumu hukumu ya macho tu bali fanyeni hukumu iliyo haki. Kulingana na Yesu anawataka watu wafanye hukumu au wasifanye hukumu? Wafanye hukumu. Anasema fanyeni hukumu lakini hukumu yenu iwe ya haki. Leo hii mtu anaweza kaenda hata kwenye hukumu za duniani. Mwenye hela akapita, asiye na hela akahukumiwa. Mungu anasema hapana, mimi nawataka ndani ya kanisa, ndani ya imani yenu, ndani ya Ukristo wenu mfanye hukumu. Mwenye dhambi ajulikane, mwenye uovu ajulikane, ila mfanye kwa haki, maana yake mtumie neno la Mungu. Kulingana na neno la Mungu tunatakiwa tufanye hukumu. Hem tusome twende sehemu nyingine tuone Mungu anapotaka. Na wanapenda kusoma kutoka kwenye Yohana Mathayo 7, wanakuambia usihukumu usije ukahukumiwa. Ile mistari mitano ya Yohana 7 sitaenda huko kwa sababu amini Mathayo 7. Sitaenda huko kwa sababu waache wapotelee huko. Sihitaji kuwafanulia ili kusudi wapotee. Kristo aliwaambia akasema okay, poteeni tu. Sihitaji kuwafafanulia.
Lakini kwa wewe unayenisikiliza pale tulisha kuihubiri kidogo Yohana Mathayo 7, Kristo hataki watu wanaohukumu kwa unafiki. Kama walivyotaka kumhukumu mwanamke kahaba, wakati wao ni makahaba zaidi, yamkini mmoja wao alikuwa miongoni mwao ndo ametoka kufanya ukahaba nao. Wanataka huyu ahukumiwe peke yake wakati hawezi kufanya ile kosa peke yake la ukahaba alikuwa amefanya. Hao wanaenda ni kama alichowahi kufanya Yuda. Yuda alienda akakutana na mkwe wake aliyekuwa ni mjane wa watoto wake waliokufa kwa dhambi, akafanya naye ukahaba huko mjini wakati ameenda shamba, akamwachia na pete yake, alafu yule mwanamke akaja akaonekana ana ujauzito, ana mimba. Baadaye akasema tunakuhukumu kufa sasa. Mwanamke akasema kama mjanihukumu kufa, naomba mniambie hii pete ni ya nani? Yuda kucheka akakuta hii pete mbona kama ya kwangu sasa. Akumbuka pete yake alishaigawa kwa kahaba. Na hii fimbo, Yuda akasema jamani mimi ndo mkosefu, ni wewe sio wewe huna dhambi. Ndicho alichokifanya Yesu. Sio kusema kwamba yale madhambi wote yale madhambi waliyafanya Yuda na yule, lakini huyu aliyekuwa anataka kumhukumu vibaya. Leo hii mtu sihitaji kwenda huko. Twende kwenye mistari tu ya Biblia. Twende kwenye Mungu anatutaka tuhukumu lakini kwa haki, kwa neno lake. Huwezi ukawa unasoma neno, usomi neno la Mungu alafu ukahukumu kwa haki hata siku moja. Kwa sababu haki iko katika kweli ya Mungu. Anasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 5:3, na naomba hii ni ishawahi kuihubiri kwa hiyo sihitaji kuisisitizia sana. Anasema kwamba mstari wa 3 Wakorinto wa kwanza 5:3 anasema hivi, kwa maana kweli nisipokuwapo kwa mwili lakini nikiwapo kwa roho mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo hili kana kwamba nikiwepo. Paulo anasema mimi huyu mtu sipo, lakini taarifa nilizozipata, usahihi wa taarifa nilizozipata na ushuhuda nilioupata, huyu ni mtu mzinifu, muondoe katikati yenu. Na akachukizwa. Kwenye mbele kidogo anafafanua kwenye mlango wa 6, anasema mstari wa kwanza, anasema hivi, mlango wa 6 wa Korinto wa kwanza 1 anasema hivi. Je, mtu wa kwenu akiwa na dawa juu ya wenzake atathubutu kushtaki mbele ya si mbele ya watakatifu? Lazima hukumu zifanyike mbele ya watu wenye kuijua kweli ya Mungu. Lakini mstari wa pili anasema hivi, au hamjui ya kwamba watakatifu watauhukumu ulimwengu? Anasema sasa kama mnajipanga kwenda kuhukumu ulimwengu kule mbinguni kwenye siku ya hukumu, si mngeanzia hapa hapa duniani mkafanya majaribio mkajifunza. Anasema na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Lazima kuhukumu. Usipoihukumu dhambi, dhambi itashamiri. Usipoihukumu dhambi, dhambi itashamiri. Leo makanisa hayataki hukumu dhambi. Wavauchi wanawaacha katikati yao. Hao ndio wao wenyewe kimsingi. Unakuta mwingine ni mama mchungaji mwenyewe yuko pale. Amekaa na mwenzake yuko anahubiri, yuko uchi pale mbele, alafu utafikiri yuko kwenye matangazo ya biashara. Wako busy na kucheza, wako busy na kupeana baraka za uongo na nini. Lakini Mungu anasema hukumuni hukumu iliyo ya haki. Na turudi sehemu nyingine. Kwa sababu hili somo la hukumu tushawahi kuligusa, ilikuwa ni fundisho lakini tuende katika Yohana 5:22 anasema. Yohana 5:22. Yohana 5:22 anasema, Kristo anasema, tuliona Yohana 5:22 anasema hivi. Tena Baba hahukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote. Hukumu ya dunia hii yote. Ni nani anapita, ni nani hapiti, ni nani anapona, nani haponi, ni nani aingia mbinguni, haingii mbinguni. Itapitia kwa Kristo na wa Kristo. Wanaoamini Kristo. Anasema Mungu hana hukumu, hana nini, ili jukumu amemkabidhi Kristo. Watu wote ambao wanajifanya maabudu Mungu bila kupitia kwa Kristo, wajue ni kwamba wanapambana na hakimu wa mbingu. Anasema hakuna jina jingine tulilopewa kuokolewa nalo, kupona kwalo isipokuwa jina moja la Kristo. Na Kristo anasema hukumu yote nimepewa mimi, mamlaka yote nimepewa mimi. Tuambatane na Kristo, tumsikie Kristo.
Twende katika Agano la Kale. Nadhani tutakuwa tunaelekea kufunga. Tusome sehemu chache. Tusome katika kitabu cha Habakuki. Habakuki 1:4 Biblia inasema, Habakuki 1:4 Biblia inasema hivi. Kwa sababu hiyo sheria imelegea wala hukumu haipatikani, kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki, kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Kulingana na Habakuki nyakati zake, hukumu ilikuwa haifanyiki. Usihukumu. Mungu anasema sheria imelegea, hukumu haifanyiki na wenye haki wanaonewa. Leo hii kuna ndoa zinaendelea, watu ni wazinifu, watu ni wachafu, watu ni wakorofi, hazisemwi kwa sababu hakuna hukumu. Watu hawataki kuwasema ili kusudi sadaka zisipungue. Anaweza katoka mtu labda anatoa hata laki kadhaa kwenye kanisa, ana pesa nyingi. Akawa anaishi katika uzinifu, afanya nini? Hawezi kumsema hata kama mke wake ataenda kashtaki. Hawezi kumsema kwa sababu anaogopa zile sadaka. Mungu anasema sheria imelegea. Hamfanyi hukumu, fanyeni hukumu. Lazima tufanye hukumu. Lakini usihukumu. Usihukumu sio kuhukumiwa. Wakristo wote, watu wote wa duniani hawajui ni mstari wangapi, lakini usihukumu sije kuhukumiwa wanaijua, wanajua kuisema na mdomoni. Ila ukiwaambia imeandikwa wapi hawajui. Mradi wanatafuta tu kitu cha kuwalinda wanapokuwa katika uchafu. Yaani hawajui sehemu nyingine ya Biblia lakini wanajua usihukumu sije kuhukumiwa. Ndio wanachokijua tu. Na huwezi ukampata asiyeijua. Ukimwambia hili ni kosa anakuambia usihukumu sio kwa mimi imeandikwa. Mwambie imeandikwa. Aya tuambie na vitu vingine ambavyo vimeandikwa havijui. Anachokijua tu ni hiki cha kumlinda dhidi ya hukumu. Kristo anasema hukumuni, hukumu ya haki. Twende Isaya, tulikuwa kwenye twende kushoto zaidi kwa Biblia. Isaya mlango wa kwanza mstari ule wa 17. Isaya 1:17 Biblia inasema. Isaya 1:17 Biblia inasema. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki. Wasaidieni walioonewa. Mtu kama ameonewa, msaidie. Usimunge mkono yule anayeonea. Simama na yule ambaye anaonewa. Fanyeni hukumu ya haki. Mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Anamaanisha mtu ambaye hana nguvu, msaidie. Simama naye. Katika kufunga kabisa mistari ni mingi. Kwa sababu hatuna tunapokimbilia nitatumia dakika 3 kuma. Twende kwenye Isaya, turudi kushoto zaidi, tusome Mhubiri, Mhubiri sehemu chache. No, Mithali, tusome Mithali. Mithali 21:3 inasema hivi. Sikiliza ufupisho wa kweli ya Mungu ni nini? Mstari mmoja tu. Wenye kweli yote anasema hivi: kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Yaani mtu anayehukumu anampendeza Mungu kuliko kutoa sadaka. Lakini unaambia neno la Mungu linasema usihukumu. Lakini kulingana na Mungu usimpe sadaka Mungu, fanya hukumu. Kutenda haki, tenda hukumu, tenda haki, tenda hukumu, unampendeza Mungu kuliko kutoa sadaka. Na hizi sehemu nyingine sitazihubiri, naomba mziandike tu. Andika Isaya 1:21, andika Isaya 5:16. Ni habari hizo za Mungu anataka hukumu muda wote, sihitaji kwenda huko. Nadhani habari za hukumu nimezithibitisha kwa maandiko ya kutosha. Lakini Biblia huwezi kuimaliza na siwezi nikahubiri kila neno la Biblia. Kwa vyote vile. Kwa hiyo mengine tu nakuandikia ikusudi ukipata muda uweze kutafakari peke yako. Isaya 1:21, Isaya 5:16, Isaya 33:5, Isaya ngoja hii niisome 40:14. Isaya 40:14. Hizo nyingine tatu sitasoma. Isaya 40:14 Biblia inasema hivi. Isaya 40:14 anasema hivi. Anasema hivi. Alifanya shauri na nani? Ni nani aliyemwelimisha na kumfunza njia ya hukumu?
Na kumfunza maarifa na kumwonyesha njia ya ufahamu. Alichotaka kuonyesha ni kwamba ni Mungu mwenye hukumu. Na ukisoma kwenye muktadha wa sura nzima, Mungu anataka watu, anasema iweni watakatifu kama Baba yenu mtakatifu. Mungu akiwa na tabia hii, wanawe lazima wawe na tabia. Baba mzuri ni yule ambaye watoto wake wanaiga nyendo zake. Na ndivyo inavyokuwa. Ukija saa 5 usiku nyumbani, tegemea kwamba wakifikisha miaka 18, miaka 15, wewe unafika saa 5, wanafika saa 4 na dakika 59. Si wanajua saa zako. Kuna mama wengine mpaka anaingia nyumbani saa 6 usiku. Wanawake. Alafu unataka binti zako waje saa. Haipo. Kwa lazima tuishike hukumu, tuishike neno la Mungu na tutaisha hapa. Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kitabu cha Yohana na mahubiri ya leo mfalme, tunaomba akatuthibitishe, akatukamilishe. Na Mungu, maneno haya sidondoke katika miamba, bali yadondoke katika mioyo ya walioko hapa na walioko mbali. Makusudi yako yatimizwe mfalme, neno lako lina nguvu na mamlaka. Baba, ukalithibitishe kwa jinsi kupendezavyo. Tunaomba Mungu kwa kusanyika na sisi katika kipindi vinavyoendelea, na baraka zako zikae na watu wako siku ya leo katika kusanyiko hili na wote wanaotufuatia kutoka mbali. Kristo tunakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen, tunakupokea. Amen.